Sana kwa kuchagua kutazama taarifa za KTN leo Jumatano.
Baadhi ya familia katika eneo la Malindi, kaunti ya Kilifi, zimepiga kambi katika chumba cha kuhifadhi maiti katika hospitali ya Malindi kufuatilia na kutambua iwapo kuna wapendwa wao kwenye miili iliyofukuliwa kule Shakahola.
Familia hizo zinasema kwamba wapendwa wao walipotea mikononi mwa mhubiri tata Paul Mackenzie.
Na mshirikishi wa shirika la Msalaba Mwekundu kanda ya Pwani, Hassan Musa, anasema kuwa kuna zaidi ya familia 300 ambazo zinawatafuta wapendwa wao kufikia sasa.
Musa vilevile anasema kwamba shirika hilo limefaulu kupata kontena kubwa ambayo inaaminika ama itatumika kama makafani ya kuhifadhi miili 300 kama suluhu ya dharura ama ya muda.
Shughuli ya kufukua miili inaendelea kule Shakahola, huku shughuli ya kuanza upasuaji ikitarajiwa kuanza hapo kesho.
Handover hii container ambayo ni container lakini ni container ya kubeba, ya kuhifadhi miili ya wale ambao watakuwa wanatoka kule Shakahola. Hii ni baada ya county government tukipokuwa na mkutano na wao na kwamba idadi ya wale ambao miili inayoletwa hapa imeongezeka. Kwa hiyo ikawa hii mochari iliyoko hapa haiwezi tena kubeba, uwezo wake umekuwa ni mdogo. Kwa hiyo tumeleta container kama shirika la Msalaba Mwekundu ambayo ina uwezo wa kubeba miili 300. Ambao nafikiri hii itapunguza ile dhiki ambayo ilikuwa county government wako nayo ya kuweza kuhifadhi maiti hizi na miili itaweza kuwekwa katika hali nzuri. Sasa hivi tumeregister watu 314 kufikia leo, na leo ni siku ya 6 kutoka tulipoanza shughuli hizi. Na hizi familia 314 hatusemi kwamba wote wako Shakahola, lakini tunasema kutokana na yale ambayo tumeelekezwa, ambayo tumeelezwa, tumepatiwa na jamii, kuna wana wasiwasi pengine wao wapendwa wao walikwenda kule.
Na tunakusudia kwamba baada ya kupata hii msaada ya kwamba zile mili zote ambazo tuko nazo hapa, hizo 82 tutaweza kuzitoa sehemu hii ya mochari yetu tuipeleke kwa hiyo mobile mochari.
Iko na temperature kubwa mzuri ambao ni kama cold freezer ambayo inachukua temperature negative 5 to 10. So unaona ukiingia ndani ni barafu.
Mimi nimeamka asubuhi, mwanzo nimepigiwa simu na shemegi yangu ni chief kule Rabai, anaitwa Chief Jao, Anton Jao. Akanipigia simu akanambia, umesikia hizo habari? Nikamwambia sijasikia. Akanambia katika wale watu waliozikwa, Mary na familia yake amekuwa mmojawapo.